Ni matumaini yetu kwamba mmeshinda salama, na sisi basi tunawaalika katika taarifa yetu ya habari usiku huu ukiwa nami Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Basi tuanze taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Ametoa jumla ya shilingi milioni 260.
Rais Magufuli aagiza nyumba za polisi zilizoteketea kwa moto zijengwe mara moja.
Kanuni hizi ambazo zinazungumzwa leo zisiwe na haraka sana kupitishwa.
Wanahabari walia na ufinyu wa muda wa kutoa maoni ya maudhui ya utangazaji.
Licha ya kikao cha Jubilee na NASA kuvunjika, tume ya uchaguzi Kenya yawatoa hofu wananchi wa nchi hiyo.
Na mbunge Peter Msigwa apandishwa kizimbani Iringa akituhumiwa kutoa lugha ya matusi.
Naam, Rais Dr. John Magufuli ameagiza kuanza mara moja ujenzi wa nyumba za askari zilizoteketea kwa moto jana jijini Arusha, ambapo kupitia kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro, Rais ametoa shilingi milioni 260 kwa ajili ya ujenzi huo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Idi Uwesu.
Kufuatia tukio la ajali hii ya moto ambayo imeteketeza nyumba 13 za askari wa jeshi la polisi katika eneo hili la Line Polisi jijini hapa, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amefika hapa kuona athari na nini ambacho kimeendelea katika eneo hili, ambapo pia ameelezea kuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa fedha kiasi cha shilingi milioni 260 kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa nyumba hizi katika eneo hili.
Amenielekeza kuja mara moja kuangalia eneo la tukio, na ametoa jumla ya shilingi milioni 260. Leo hii asubuhi zimeshaingia kwenye akaunti ya polisi milioni 260 kwa ajili ya kuhakikisha hili jengo linajengwa haraka sana. Na ameelekeza kwamba likamilike kwa muda wa mwezi mmoja, lazima ikamilike, na hiyo tutaifanya kwa mara moja. Lakini pia kwenye ofisi yangu kila familia tutawapa milioni moja moja kwa ajili ya kujikimu kwa siku mbili tatu wakati wana stabilize. Lakini na sisi tumeongeza milioni 40 kutoka ndani ya jeshi la polisi kwa ajili ya ujenzi, kwa maana kwamba sasa itakuwa milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa hili jengo.
Aidha, IGP Sirro ameomba wananchi wenye uwezo kutoa msaada kwa jeshi la polisi ili kusaidia familia za askari sambamba na ujenzi huo.
Nataka raia wema ambao watakuwa wameguswa na hili, wamewiwa na hili, basi wanaweza wakaja kwenye ofisi ya kamanda, chochote kilicho chakula, sukari kidogo, maharage kidogo, fedha kidogo, sabuni kidogo, mafuta kidogo, tutashukuru sana. Na of course najua raia wema ndio wengi. Wale wabaya wetu waendelee na ubaya wao na Mungu atawashikilia.
Jana kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ilifika mapema katika eneo la tukio, ambapo mwenyekiti wake mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo alieleza kuwa moto huo ulisababishwa na hitilafu ya umeme katika moja ya nyumba hizi.
Taarifa za awali zinaonekana kwamba changamoto imetokana na hitilafu ya umeme, hasa kwenye upande wa wiring miongoni mwa wananchi wanaokaa hapa. Lakini bado wataalamu wetu wanaendelea kufuatilia zaidi, na baadhi ya nyumba zilikuwa pia zina gesi, inasemekana pia zimechangia sana kusambaza huo moto kwa urahisi zaidi. Kuna mtu yeyote ambaye amepoteza maisha, watu wote wako salama. Tuna tukio la mtu mmoja pressure ilikuwa imepanda, lakini tunaamini huko aliko anaendelea vizuri.
Wakati huu ambao utaratibu wa ujenzi unafanyika, askari hao watahamia kwa muda katika nyumba za wakala wa majengo nchini, ikiwa ni agizo la Rais Magufuli, na kwamba sasa taratibu zinaendelea ili waweze kuhamia katika nyumba hizo zilizopo eneo la Tengeru. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam News.
Mbunge wa jimbo la Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa leo amefikishwa katika mahakama ya mwanzo akituhumiwa kwa makosa ya kumtolea lugha ya matusi na kumtishia kumuua aliyekuwa diwani wa Chadema kata ya Kitwiru Baraka Kimata. Zuhura Zuheri ana taarifa kamili.
Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo Rehema Mayagilo, mchungaji Msigwa amefikishwa mahakamani hapo sambamba na diwani wa viti maalum Celestina Kokuhumbia na dereva wa mchungaji Msigwa Godfrey Mwalika kwa makosa ya kutoa lugha ya matusi na kutishia kuua. Mchungaji Msigwa na wenzie wawili wanatuhumiwa kutenda kosa hilo Septemba 27 katika ofisi za mbunge huyo, wakati diwani aliyejiuzuru udiwani Baraka Kimata alipotaka kumsalimia mbunge huyo. Nje ya mahakama, mbunge Msigwa na mlalamikaji ambaye alikuwa ni diwani wa kata ya Kitwiru kwa tiketi ya Chadema Baraka Kimata wakazungumza na waandishi wa habari. Mchungaji Msigwa na wenzake wawili wapo nje kwa dhamana hadi Oktoba 9 mwaka huu, ambapo watafika tena mahakamani hapo kwa ajili ya kusomewa hukumu. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam News.
Polisi nchini Uganda imejitetea kutokana na namna ilivyokabiliana na wabunge ndani ya bunge wakati wakidhibiti vurugu katika vikao vitatu mfululizo vilivyopita. Vurugu hizo zimeibuka kwa nyakati tofauti bungeni Uganda wakati wabunge wa upinzani walipokuwa wakifanya juhudi kuzuia uwasilishaji wa mapendekezo yanayolenga kubadili vipengele kwenye katiba kuhusu umri wa mgombea urais. Mabadiliko hayo yatamwezesha Rais Yoweri Museveni kugombea tena urais ifikapo mwaka 2021, kitu ambacho upinzani unakataa. Kasim Kaira anatupa maelezo zaidi.
Polisi nchini Uganda inasema ilikuwa ndani ya sheria thabiti ilipoingia bungeni na kuondoa wabunge waliokuwa wamegeuka sugu na kukataa kuondoka walipoamrishwa na Spika Bi Rebecca Kadaga. Hawa ni baadhi ya wabunge 25 waliosimamishwa kutohudhuria vikao vitatu kuanzia jana kwa tuhuma za kuzuia vikao vya bunge kuendelea kwa kufanya fujo. Malalamiko makubwa yamekuwa kwa polisi kutumia majeshi, hasa kikundi maalum kinachomlinda rais cha Special Forces Command SFC kwa kifupi, kuingia ndani ya bunge. Inspekta mkuu wa polisi Jenerali Kale Kayihura katika mahojiano maalum na Azam TV anasema hakuna ukiukaji wa sheria uliofanywa kwa polisi kuomba msaada kutoka idara nyingine za usalama inapojihisi imezidiwa.
Sergeant at Arms tulimpatia parliamentary police, polisi ya kusaidia kuhakikisha kwamba kuna utulivu na hakuna uvunjika wa sheria ndani ya bunge. So akawaeleza wamsaidie kutoa hawa jamaa bungeni, ikafanyika kiwa ingalao wale polisi iliingia bila nani, bila uniform, bila na kiboko, just mikono tu.
Bila kuvaa sare za polisi.
Wale wakaanza kuwapiga na kila kitu ambao walikuwa walinayo. Ile baadaye wakawatoa na mambo ya bunge kaendelea bila shida.
Ni asubuhi kwenye ufuko wa Ziwa Victoria, eneo la Kasenyi. Wavuvi, wafanyabiashara na wakazi wa eneo hili wanaendelea na kazi zao kama kawaida. Hapo baadaye wanatarajia kufanya mkutano na inspekta mkuu wa polisi Jenerali Kale Kayihura kuzungumzia usalama wa eneo hili. Niko hapa kwenye mwaro wa Kasenyi, ni eneo ambalo sio mbali kabisa na mji wa Entebbe anakokaa Rais Museveni. Nimekuja leo kuzungumza na wavuvi, wafanyabiashara hapa, na tumekuwa tukizungumzia kuhusu hali, hasa maneno yaliyotokea jana ndani ya bunge.
Tumeaibika sana kama nchi. Demokrasia ambayo tumekuwa tukiimba kwamba tunayo imeonekana. Kilichotendeka bungeni kimetutia doa zito kusafisha.
Walipiga wabunge wetu. Wanatoaje majeshi kutoka Ikulu na kuwaleta bungeni? Wamewapiga vibaya. Tunamwomba Museveni kwa hisani yake astaafu. Amefanya ya kutosha. Apumzike tupate rais mwingine. Hatujali hata akiwa atamleta mwanaye hatutawale. Hatutojali, muhimu yeye aondoke.
Masai.
Kukamata wabunge wetu tuliochagua na kuwatuma tuwasilishie mapendekezo yetu ilikuwa kosa. Baadhi yao walivuliwa nguo. Hii imetuudhi sana.
Mimi sikuridhishwa na vile wabunge walivyotenda bungeni, wakiharibu vitu kabla ya kutolewa. Wamejishusha hadhi.
Tanzania kulikuwa na Nyerere, pakaja Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa hadi Jakaya Kikwete. Sasa kuna Magufuli. Hapa tuna huyo huyo, na sisi tunaota kupata mwingine. Tuseme alipotoka Museveni, fulani akafuata.
Mjini, wabunge waliokamatwa wameachiliwa kwa dhamana ya polisi na kuombwa kuripoti kwenye vituo vya polisi. Leo wameamua kukutana kwanza kujuliana hali, lakini pia kupanga hatua itakayofuata. Mmoja wao, Tinkasimire Barnabas, anazungumzia kilichomfikia jana, akisema alibebwa juu juu huku wanajeshi wakimuiba fedha milioni 1 alizokuwa nazo mfukoni.
We are more than determined to carry on the fight. It's not yet over. At least yesterday,
Anamkosoa Rais Museveni kutolipa majeshi yake vizuri, akisema licha ya mswada kuanza kuandaliwa, anasema nyama wataila ila isiyokaangwa, akiashiria kutokuwepo upinzani wowote wakati mswada unajadiliwa.
they took a decision when we were not inside. Yes, he's going to eat the beef, but he will not fry it.
Bungeni kwenyewe vikao vimeendelea licha ya upinzani kuamua kutohudhuria. Baadhi ya wabunge wa chama tawala wameombwa kukaa upande wa kushoto ili kuziba ufa ulioachwa. Polisi inasema wanatetesi kwamba kulikuwa na mpango wa kuchoma bunge na hivyo kiwango cha ulinzi kikapandishwa. Serikali haichukulii chochote kimzaha na hivyo operesheni za kamata kamata huku na kule mjini zinaendelea. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Utafiti wa kitaifa unaotoa uelewa mpana kuhusu hali ya kifedha ya huduma za kifedha nchini uliofanyika mwaka huu unaonyesha zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wanafikiwa na huduma za fedha kwa sasa, hatua ambayo imeelezwa ni matokeo chanya ya matumizi ya teknolojia katika huduma hiyo. Utafiti huo uliofadhiliwa na mfuko wa kukuza sekta ya fedha hapa nchini umezinduliwa Dar es Salaam na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Benno Ndulu. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Rahab Fred.
Akizindua ripoti ya upatikanaji na utumiaji wa huduma za kifedha iliyoandaliwa na FinScope na mfuko wa kukuza sekta ya fedha nchini FSDT, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu amesema katika kipindi cha miaka 8 Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika matumizi ya huduma za kifedha.
Sasa hivi huduma hizi zinatumiwa na zimewafikia 65% ya Watanzania walio watu wazima juu ya umri wa miaka 16. Ndio watu wazima tuna wahesabu namna hii. Kwa hiyo hii ina maana imeongezeka kwa kiwango kikubwa kweli, kutoka ile 15.8% mpaka 65% ni karibu mara tano katika kipindi cha miaka 8 tu.
Hata hivyo, Gavana Ndulu akaongeza kuwa bado zipo changamoto ambazo zinasababishwa na watoa huduma na hata watumiaji.
Moja, kwa wale ambao wamefikiwa, karibu nilisema 86% ya Watanzania wote wako karibu ya huduma, kwa wale waliofikiwa, namna gani wanaweza kuendeleza kuzitumia hizi huduma? Na changamoto hii sasa ndiyo iko kwa wale watoa huduma kuelewa vitu gani na changamoto zipi watumiaji wanazo kusudi waweze kutengeneza huduma ambazo wanaweza kuzitumia.
Mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa kukuza sekta ya fedha nchini FSDT Sosthenes Kewe amesema utafiti huo umeonyesha kuwepo kwa mabadiliko makubwa katika matumizi ya huduma za kifedha, wakati visiwani Zanzibar tamaduni zikionyesha kupunguza kasi ya matumizi ya huduma hizo.
Matokeo haya yametusaidia kuangazia maendeleo ya sera katika nchi yetu na sheria zake, jinsi ambavyo zinafanya kazi katika kuongeza upatikanaji na utumiaji wa huduma za kifedha.
Watu wengi hawaamini kuweka fedha zao benki, wanaamini zaidi kuweka fedha zao kwenye godoro, wanaamini zaidi kuweka fedha zao mfukoni. Sasa hii kiuchumi sio nzuri, kwa sababu haiwasaidii wao kupata huduma za kifedha.
What I think when I'm listening into the room today,
Tunashukuru kwa kufadhili. Nachofikiri baada ya kusikia wadau mbalimbali pamoja na makampuni ya simu, inatia moyo kufanya kazi kwa pamoja. Tunaweza kuwasaidia watu wa vijijini, vijana na kwa jinsi gani benki na makampuni ya simu yanaweza kufanya kazi pamoja.
Is the spirit of working together.
Bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles Hilary na Ivona Kamuntu. Usiende mbali, tutarejea baada ya muda mfupi.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Charles Hilary. Waandishi wa habari wamekumbushwa kuzingatia maadili ya taaluma yao kwa kuandika habari zilizo sahihi na zenye maslahi kwa wananchi badala ya kujikita katika habari zenye lengo la kuwafurahisha baadhi ya watu. Rai hiyo imetolewa Dar es Salaam na jaji mstaafu Amiri Manento alipofungua mkutano wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya upatikanaji wa taarifa na kusisitiza katika uandishi wa habari suala la upotoshaji halipaswi kupewa nafasi. Temaluge Kasuga alihudhuria.
Ni Septemba 28 na ni siku ya kimataifa ya upatikanaji wa taarifa, ambapo mwaka huu 2017 kauli mbiu inasema kila Mtanzania anayo haki ya kupewa taarifa. Na wadau mbalimbali wakiwemo mashirika ya haki za binadamu lakini pia waandishi wa habari wamekutana, ikiwa ni mkutano wa siku mbili kujadili kwa kina kuhusiana na tasnia hii ya habari. Na mkutano huu umefunguliwa na jaji mstaafu aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Jaji Manento.
Wananchi wana tendency ya kuamini sana kile waandishi walichoandika kuwa ni sahihi, na kwamba waandishi wa habari wanafanya kazi yao kwa weledi na kwa umakini ili kuhakikisha kuwa habari zinazowafikia wananchi zinakuwa zimefanyiwa utafiti, uchunguzi na uchambuzi wa kutosha. Waandishi wa habari wana wajibu wa kuandika kitu wanachokiamini kuwa ni sahihi na ni sahihi kweli. Wasiandike kwa ushabiki au kwa ajili ya kufurahisha mtu au kikundi cha watu.
Ni muhimu wajumbe wajikite katika hilo. Tunajengaje taifa linaloongea baada ya kuwa tuna sheria inayowekea nguvu ya kisheria haki ya upatikanaji wa taarifa? Kwa hiyo natumaini kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo haya watu wataweza kuyaangalia kwa undani wake, kwa uwazi na kuweza kupeana mawazo na kuona nini hasa hasa kinaweza kikaleta mabadiliko.
Nje ya mkutano huo nimezungumza na baadhi ya wadau kupata maoni yao juu ya mazingira ya upatikanaji wa habari nchini.
Sheria kwa mfano ambayo imepitishwa pia mwaka jana, ile ya kuhusiana na vyombo vya habari, pia ina vipengele ambavyo vinaminya fursa hizo ambazo kusema kweli zingeweza zikatumika kupanua zaidi wigo wa wananchi kupata taarifa mbalimbali, lakini vile kupashana habari na taarifa, na vile vile kuweza kuzitafuta kule ambapo zilipo na kupeana kama sheria zingekuwa ni wezeshi.
Ni muhimu kwa sababu ni kitu ambacho kinasisitizwa na mataifa katika maazimio ya Umoja wa Mataifa, mashirika mbalimbali na nchi kadhaa zimepitisha katiba za kuhakikisha kwamba huo uhuru unakuwepo. Na umuhimu wake zaidi ni kwa upande wa hasa wananchi, kwa sababu wanapata fursa ya kujua jinsi maamuzi yanavyopitishwa katika sekta mbalimbali za jamii yao, katika nchi zao, iwe serikalini, iwe katika wizara, iwe katika idara, kila mahali. Kwa hivyo huo ndio umuhimu wa siku kama ya leo.
Siku ya kimataifa ya haki ya kupata taarifa iliasisiwa Septemba 28 mwaka 2002 baada ya mashirika mbalimbali ya kutetea uhuru wa habari duniani kukutana mjini Sofia nchini Bulgaria na kuunda mtandao wa watetezi wa haki ya uhuru wa habari. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, wadau wa habari nchini wamekutana kuwasilisha maoni ya kuboresha kanuni pamoja na maudhui ya redio na televisheni, lakini pia maudhui kwa upande wa mitandao. Mjadala wa wadau hao umetokana na rasimu ambayo imewasilishwa na serikali juu ya kanuni na maudhui ya utangazaji na mitandao. Sheila Mkumba naye alihudhuria.
Kuwasilishwa kwa rasimu hiyo ambayo imegusa vipengele kadhaa kwa vyombo vya habari vya televisheni, redio na hata mitandao kumeibua mijadala kwa wadau wa habari ambao pamoja na mambo mengine wanalalamikia ufinyu wa muda uliowekwa wa wiki moja kwa wao kutoa maoni.
Kanuni hizi ambazo zinazungumzwa leo zisiwe na haraka sana kupitishwa. Bado zina nafasi kubwa ya kamati za kiufundi kukaa katika pande zote mbili, upande wa serikali na upande wa wadau, ili kuweza kuzipitia. Na mwisho wa siku lengo letu ni moja, kuweza kujenga Tanzania bora. Kwa hivyo nafikiri bado kuna nafasi pana ya kukaa, kuzungumza, kushauriana na mwisho wa siku kutengeneza kanuni bora kwa maslahi ya Tanzania.
Je, kwa vyombo ambavyo sio vya kidini sasa hivi vina dwell kwenye kuzungumzia pia masuala ya kidini kwa njia ambayo inapotosha kabisa uhakika ulio kwenye mafundisho ya dini fulani, kama ni Ukristo, kama ni Uislamu, kama ni dini nyingine. Je, regulation hizi haziwezi kuwabana na hawa ambao they are not religious content service providers, lakini wanajiingiza kwenye kuzungumzia masuala ya kidini?
Sababu ukisoma regulation 53 ama 53 na 8B wanasema blogger ama online content provider ama let's say Jamii Forums au mtu yoyote anaruhusiwa kucooperate, anatakiwa cooperate. Sasa isije kuja kutumika vibaya na law enforcers kuja kuanza kuarrest watu, kuwaweka watu ndani kwa ajili ya kulazimisha kutoa information. Nadhani ibakie kwa mamlaka.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Elisante Ole Gabriel, wakati akifungua mkutano huo amesema katika maoni hayo wanatakiwa kuzingatia maslahi ya nchi lakini pia mipaka ya uhuru.
Tutengeneze kanuni tukiweka maslahi ya nchi mbele, sio maslahi yetu, sio maslahi binafsi, sio maslahi ya vyombo vyetu. Vyombo vyetu vitapita, lakini Tanzania itabaki. Tusipowekea kanuni vizuri, tukashindwa kuiratibu vizuri, ni kama kisu, unaweza ukatumia kukata nyama vizuri au ukatumia kufanyia madhara. Msidanganyike kulilia uhuru usiokuwa na mipaka.
Hata hivyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari Profesa Elisante Ole Gabriel amesema mwisho wa kuwasilisha maoni ni Oktoba 6 mwaka huu, licha ya kuwa wadau wameona bado muda hautoshelezi kuwasilisha maoni yao. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, hebu tuangalie kidogo swala hilo. Tunaye hapa Paul Malimbo kutoka Baraza la Habari Tanzania tuweze kuchambua haya na yale. Karibu sana.
Asante sana.
Leo ni siku hiyo ya upatikanaji wa taarifa.
Naam.
Hapa kwetu kuna maeneo mengine, wewe ukitoka Baraza la Habari, kuna maeneo mengine raia wa kawaida inakuwa vigumu sana kupata taarifa, kama kwenye majeshi, magereza. Pia kuna maafisa wengine wa habari wa wizara mbalimbali wanakuwa wagumu kutoa habari, pamoja na kwamba wamewekwa pale na kazi zao wameambiwa ni hizo za kutoa habari. Nyinyi kama wadau wa habari mnafanyaje kuhakikisha kwamba hili wananchi wanapata haki yao ya habari?
Asante. Sisi kama wadau, kitu kikubwa ambacho tumekuwa tukikisisitiza ni hii sheria ya haki ya kupata taarifa itengenezewe kanuni. Kishatengenezewa kanuni, sasa itakuwa ni rahisi kwa sababu inawalazimisha wanaohodhi taarifa kutoka taasisi mbalimbali serikalini waweze kutoa taarifa kwa mwananchi yoyote kwa wakati wowote wanapohitaji. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tukiomba mara kwa mara kwamba serikali inapotaka kutengeneza sasa hizi kanuni isijifungie yenyewe kule ndani ikatengeneza afu ikatuletea. Tukae pamoja, tuzungumze, tukubaliane, then kanuni zipitishwe kwa ajili ya manufaa ya nchi.
Kadri hali inavyokwenda, hilo linaweza litawezekana.
Kwa sababu tunaendelea kuzungumza na serikali, tunaendelea wanasema kuengage nao. Serikali ni sikivu, tunaamini wanaweza wakafungua milango tukakaa pamoja.
Katika hayo mazungumzo, mnaona pamoja kwamba unaamini, lakini mnaona serikali italainika na kukubali haya?
Bado na imani nayo serikali ni sikivu. Serikali ni sikivu.
Hoja nyingine kubwa ambayo imejitokeza ni muda finyu sana wa kujadili haya yote. Ni Oktoba 6 ndio mwisho, na Oktoba 6 ni kama wiki moja tu kutoka hivi sasa. Nyinyi mnalitazama vipi?
Tatizo la muda limekuwa ni changamoto hata siku zilizopita wakati tunajaribu kupambana na hizi sheria ile ya haki ya ile ya vyombo vya habari Media Services Act ya 2016 pamoja na hii, unakuta mnaitwa labda leo Mnaletewa barua leo, kesho kutwa mnatakiwa mwe Dodoma, mwende mbele ya kamati mkatoe maoni yenu. Kwa hiyo mara nyingi tulichokuwa tumefanya, tulikuwa tunajiandaa kuzifanyia uchambuzi sheria mbalimbali. Then tukifika mbele ya kamati ya bunge tunajaribu kueleza, jamani, hapa kuna pungufu hili, hapa kuna hili, mkitoa hili faida zake ni hizi, mkiacha hii tatizo lake litakuwa ni hili. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa maoni yetu, baadhi wamekuwa wakiyachukua na kuyafanyia kazi na yanatokea, mengine wamekuwa wakiyaacha. Lakini sasa sisi kama wadau tunakuwa angalau tumefanya kitu, hatukukaa kimya. Kwa hiyo changamoto ya muda imekuwa ipo toka siku zote, lakini haimaanishi kwamba ndo tunyamaze tusiendelee kudai haki.
Hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya vyombo vya habari yakiwemo magazeti yakifungiwa na yakishafikia hatua hiyo ya kupewa adhabu kutokana na yale walioandika ambayo serikali inaona kwamba hayakidhi ule utaratibu ambao unatakiwa. Baadaye nyinyi ndio mnakuja watu wa Baraza la Habari kuja kulaumu na kusema, kwa nini msio na utaratibu huu wa kuhakikisha kwamba mnasema na vyombo vya habari ili haya yanayowakuta yasiwakute?
Sidhani kama ni sahihi kwamba tulikuwa tunakuja pale tatizo linapokuwa limetokea. Ukiangalia hii sheria ya huduma za vyombo vya habari, kwanza sisi ni moja ya taasisi ambazo tumeipeleka mahakamani ili baadhi ya vipengele ambavyo havikidhi, ambavyo vinaukandamiza uhuru wa vyombo vya habari na vyombo vya habari, tunataka ibadilishwe ili tuweze kupata sheria ambayo itakuwa, yani tuseme win-win situation, serikali inanufaika na sisi tunanufaika. Kwa hiyo tumeshaanza mchakato muda mrefu. Lakini pia kwenye ofisi yetu sisi pale tunapoona chombo cha habari kimekiuka kimaadili, huwa tunafanya engagement, huwa tunazungumza nao, huwa tunawaonya kwamba jamani, huku sio sahihi. Kwa hiyo turudi kwenye maadili, tunawaelekeza, tunazungumza nao, na mara nyingi huwa tunakubaliana na wanaanza kujirekebisha. Sasa inapotokea imeandikwa habari ambayo imeumiza labda sehemu ya utawala, alafu utawala ukatoa adhabu kama hiyo, pia sio jambo jema kukaa kimya, kwa sababu tulianza kukuonya kabla, bahati mbaya limekukuta la kukuta, lakini pia huwa tunaingia kuiambia serikali sio jambo jema kufungia chombo cha habari. Kwa sababu mnaweza mkakaa, kwa sababu kitu kingine kinachoonekana ni kwamba serikali inakuwa ndio mlalamikaji, serikali inakuwa ndio jaji na ndio anayehukumu. Yaani wewe huyo wewe unafanya vitu vyote. Nadhani sio sahihi, na hata sheria sidhani kama inaruhusu.
Hivi sasa mpo katika kupitia rasimu ya maudhui ya mtandaoni. Unadhani serikali inaweza kusimamia vipi wakati ni ya kimataifa zaidi?
Maudhui ya kwenye mitandao kama pia nilivyozungumzia na kama ulivyouliza, wametoa taarifa siku mbili kabla kwamba leo kutakuwa na mjadala. Sasa pia hata hapo tunaona kwamba kuna tatizo la muda, muda ni mfupi. Lakini ukiangalia serikali ilivyojipanga yenyewe ina namna ya kuweza kuingia kwenye mpaka kwenye WhatsApp. Ukiangalia zile hizo kanuni zinasema mpaka kwenye magrupu ya WhatsApp haya wana uwezo wa kuingia kule ndani na wakakuibua kutoka kule kutokana na vitu ambavyo umepost. Sasa uwezo naamini wanao, watafanyaje hiyo bado hatujawekewa hadharani. Lakini serikali ina uwezo wa kumonitor mpaka kwenye simu yako hiyo unayoitumia hapo.
Tukushukuru sana Paul Malimbo kutoka Baraza la Habari Tanzania kwa kuja na kutufafanulia hayo. Karibu tena siku nyingine.
Asante sana. Inshallah, nashukuru, asante.
Asante.
Twende mtandaoni, nimekuuliza unaelewa nini kuhusu siku ya leo ya kimataifa ya kupata taarifa. Nianze nawe John Matthew Mondo, unasema ndio kwanza unasikia. Nashukuru kwa kukupa taarifa, maana huo ndio umuhimu wa siku ya taarifa. Amiri Izo Business, mkazi wa Kikungu, Kigoma Town, Tanzania. Sasa mimi kama raia mwema na mtu mwema katika nchi yangu ni kitu muhimu kwangu kupata taarifa mahala popote. Shembilu bin Shekaoneka unasema sielewi chochote, kwanza taarifa gani? Sitaki kuwa mchochezi. Rauna Msakati wa Tanzania unasema kwanza kuhusu taarifa, upate taarifa sahihi, sio kupata taarifa isiyo sahihi. Imepita vile vile Twitter na moja ya mijadala imezuka sana kwenye Ni tangu lile tukio la jana la nyumba za askari wa jeshi la polisi Arusha kuteketea kwa moto. Sasa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba anasema natoa pole kwa askari wa jeshi la polisi, familia zao kwa kuunguliwa na mali mbalimbali katika ajali ya moto iliyotokea jana Arusha. Mbali na Mwigulu Nchemba, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Godbless Lema yeye anasema kwa mara nyingine tena amezuiwa kufanya mkutano wa hadhara jimboni kwake, sababu bado hazijawekwa wazi na nini hasa alifanya hakijaeleweka. Mbali na Godbless Lema, mbunge wa Arusha, tunaye Maria Sarungi kufuatia siku ya leo na mkutano ule wa katibu mkuu na wanahabari, anasema ila leo katibu mkuu Wizara ya Habari Tanzania kaongelea suala la kuaminiana kwamba kuwepo na kuaminiana kati ya wananchi na serikali. Kwa hivyo hilo yeye limemfurahisha sana. Mbali na Maria Sarungi mwanahabari, lakini vile vile mwanaharakati Issa Shivji profesa anasema kuna mtu alimchokoza akamuuliza, Issa Shivji, unakuwa na pointi sana ila huna msimamo kama ulivyokuwa kwenye katiba kuhusu serikali tatu, ukayakana maneno yako, simamia kile unachokiamini. Profesa Issa Shivji akamjibu akamwambia, nashindwa kupokea ushauri wako, hauna ushahidi. Vipi nilikana maneno yangu wakati tangu mwaka 1983 msimamo wangu sio idadi ya serikali bali demokrasia? Ndo majibu ya Profesa Issa Shivji. Na vile vile leo tunaye Masud Kipanya. Dogo anamuuliza mzee, biashara ya madiwani Chadema inalipa? Mzee anamwambia pambana na hali yako kijana.
Mimi sijaelewa.
Hujaelewa nini?
Kuna biashara ya madiwani vipi?
Kuna sasa hivi kuna mvutano, kuna madiwani na baadhi ya viongozi wa Chadema Arusha wanahamia Chama cha Mapinduzi. Unakumbuka hata siku ile Mheshimiwa Rais alipokuwa kule kuna madiwani walijitokeza, sawa?
Ndio.
Sasa Godbless Lema, unakumbuka jana nilisoma tweet yake akasema anapeleka ushahidi wa kuonesha kwamba kuna biashara ya madiwani inafanyika Arusha. Sasa ndio dogo anauliza.
Wajerumani wanasema akso. Naam, mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo imeharibu nyumba 60 pamoja na mashamba katika kata tatu za wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Kata zilizoathirika na maafa hayo ni Mbunda, Buganguzi pamoja na Ibuga. Zaidi yanayo Junior Mwemezi.
Ni katika shule ya Luzinga ambayo iko hapa katika kata ya Ibuga wilayani Muleba. Hili ni moja ya madarasa ambayo yaliyozuliwa na upepo mkubwa baada ya kutokea kadhia ya mvua, lakini mvua ambayo iliambatana na mawe. Mvua hii iliweza kuathiri katika kata za Mbunda, kata ya Buganguzi, lakini pia kata hii ya Ibuga katika maeneo ya Ichongo. Nimefika hapa katika shule hii na kuongea na mkuu wa shule. Je, hali hii walipokeaje na walikuwa katika mazingira gani?
Kilitanda kiwingu kidogo hapa, hali ya hewa ikabadilika ghafla. Ili darasa lililozuiwa darasa la tano, walikuwa wanafunzi wanasoma, walikuwa mwalimu anafundisha, lakini baadaye akamwambia wanafunzi wahame waingie darasa lingine. Mwalimu alivyotoka tu dakika chache tu, yani wingu likafunika, mvua ikanyesha, upepo ulikuwa ni mkali kweli kweli. Pale iliyezuliwa pale ilivyoanza kuhama tu, wanafunzi ndio wakakimbia kutoka kuhamia darasa lingine. Mvua ilinyesha kweli, mtoto mmoja alinusurika kidogo, alipelekwa na upepo mpaka eneo lingine.
Hapa ni katika kijiji cha Buganguzi, na kati ya familia zilizoathiriwa na upepo huu mkali ni familia ya Kamanda Alfred Tibaigana, na hapa mdogo wa kamanda huyo Mwalimu Lambert Tibaigana anaweka bayana hali ilivyokuwa.
Iliibuka ghafla, ikawa na upepo mkali sana. Kwenye shamba langu hili migomba 96 imeanguka, na bahati mbaya ndizi nyingi zilikuwa premature, lakini kwa majirani hata nyumba na paa zimezuka. Kwa kweli imeleta madhara makubwa sana katika mazingira yetu.
Niangalia nje kwa jirani nikakuta, yani sikuweza kupata upeo wa kupaona. Niliposimama baadaye nikatafuta vinguo, nikakimbia, nikatafuta taulo, mashuka. Nikasema tufanye nini, tukimbie. Tukakimbia kwa jirani. Nikafika kwa jirani naanguka, jirani ananishika, alikuwa mwanamke. Baadaye akanitafutia nguo.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Muleba ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Mhandisi Richard Ruyango pamoja na viongozi mbalimbali wa wilaya hiyo wametembelea katika kata hizo ambazo zimeathiriwa na upepo mkali Na kuongea na wananchi, na baadaye Mhandisi Luyango akabainisha mikakati ya wilaya yake.
Kwa hiyo kimsingi athari za uharibifu wa majengo yote ndio tunaendelea kufanya tathmini na wataalamu. Tuna wahandisi wanne, tuna kamati ya maafa watu kama 10, tuna mheshimiwa mwenyekiti na kamati yetu ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea kucompare ripoti hii, tutaikamilisha leo na kuweza kuiwasilisha kwenye sehemu zinazohusika ili halmashauri kama halmashauri tuone kitu gani cha kufanya cha haraka kwa sasa.
Lakini pia mvua hii imesababisha athari kubwa katika mashamba ya wilaya hii ya Muleba, na hizi ni baadhi ya ndizi tu ambazo ni changa na haziwezi kulika kabisa, zimeathirika kutokana na upepo huu, lakini pia na mvua ya mawe. Kutoka hapa katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.